Tumejenga Technical Training College ya Borabu, ni kweli ama si kweli? Tumejenga Technical Training College ya kule West Mugirango, ni kweli ama si kweli? Tumejenga ya North Mugirango, ni kweli ama si kweli? Na sasa tumekamilisha ya Kitutu Masaba, ni kweli ama si kweli? Tumejenga colleges zingine tatu mpya hapa Nyamira ili tuhakikishe ya kwamba watoto wa hapa wanapata nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira wakati tunaenda mbele. Watu wa Borabu tunaelewana? Nyamira tunaelewana? Jambo la nne, hapa tulikubaliana watu wengi hapa Nyamira walikuwa wanaenda Kisumu, walikuwa wanaenda Nairobi kutafuta ICU, lakini leo tumeweka ICU hapa Nyamira. Tumeweka pesa ingine milioni 300 kule Keroka kwa hospitali, ili wananchi wa hapa wasisafiri kwenda mbali kutafuta matibabu. Matibabu yote ipatikane hapa Nyamira County. Watu wa Nyamira tunaelewana? Nyamira tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa leo. Mnajua, hebu tuweke hii mabango chini, hata hii wheelbarrow weka chini kidogo tafadhali. Tuongee kwanza na wananchi, weka chini. Weka chini, weka chini hii mabango. Tunaelewana watu wa Nyamira? Lakini leo tumekuja hapa. Na tumekuja hapa kwa sababu mnajua awamu ya serikali ambayo tulitengeneza inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi mko na hiyo habari? Nyamira mko na hiyo habari? Tarehe 9 mwezi wa 8. Mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine. Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili ya tarehe 9 mwezi wa 8? Sasa nyinyi Borabu na nyinyi watu wa Nyamira mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Mumesema mupangwingwi? Ati Borabu mnasemaje? Na Nyamira mnasemaje? Na Borabu mnasemaje? Na Nyamira mnasemaje? Mmesema mupangwingwi? Hebu nione wana wanasema hatupangwingwi dunia hiyo. Niwaulize watu wa Nyamira, watu wa Borabu, unajua Kenya hii iko na watu wako na ujeuri mingi, na wako na madharau, na wako na kiburi mingi. Ati kuna watu wameketi kwa hoteli huko Nairobi na maofisi, ati wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyamira, wale wako kwa mahoteli ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8 nyinyi ndio mtaamua, nyinyi ndio kusema. Sasa niwaulize, ati na ule mzee wa kitendawili.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.